Na waziri wa Kawi Davis Chirchir amekiri kuwa bei mpya mafuta itapelekea kupanda kwa kasi bei ya umeme. Hii ni baada ya mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta nchini EPRA kuongeza ushuru wa thamani kwa asilimia 8. Mwandishi wetu Beryl Akinyi anatuarifu kwa kina.
Akiwa mbele ya Kawi katika bunge la kitaifa linaloangazia gharama ya juu ya umeme nchini, Waziri wa Kawi Davis Chirchir ameelezea kuwa hatua ya mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta nchini EPRA itasababisha ongezeko zaidi la bei ya umeme.
The effect of the rise of the VAT, Chair and honorable members, on fuel from 8 to 16% on the cost of electricity is expected to be minimal, given that only Muhoroni gas turbine, which is a 56 megawatt power plant somewhere between Kericho and Kisumu in Muhoroni.
Na kizungumkuti kuhusu watu kupata vitengo vya ishara tofauti za umeme licha ya kulipa malipo sawa.
There is no fixed charge. You will not get exactly the same tariffs because the cost of fuel is variable, the cost of forex charge is variable, and so on and so forth. RERA connects for free, but then recovers the amount on monthly bill. There is a customer who will buy 100 who has been fully recovered, who buy 1,000 units worth of, and the line has been fully recovered. And there is one who pays 1,000 and yet recovery is going on.
Aidha, EPRA alijipata matatani kufuatia hatua yake ya kuongeza asilimia, kiwango ambacho shirika la usambazi wa umeme KPLC inaweza kukadiria hasara.
We had public participation forums across the country, which we did engage stakeholders in the energy sector.
You are telling us that the Kenyans allowed you to increase allowable losses for Kenya Power by a huge percentage. I don't know who else has that kind of view. You are saying that you conducted public participation. People allowed you to do that. I am the chairman of the Energy Committee. I am not aware of those public.
Kutokea kwa Waziri Chirchir na wadau wengine wa nishati mbele ya kamati iliyoongozwa na Vincent Musyoka kunafuata hoja iliyowasilishwa na mbunge wa kaunti ya Laikipia Jane Kagiri ya kupunguza gharama kubwa ya kuwezesha nchi. Beryl Akinyi katika mtazamo wa Dira.